Naam.
Ndege.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Ndege.
Salama, habari za kwenu?
Ngoni.
Mimi ni mkuu wa mkoa wa Songwe.
Ndege. Sana.
Kwa hiyo nimepita hapa nimeona kokoa, mnalima kokoa.
Ndio, ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana.
Ndio, hiyo
Ile pale. Ni ya kwako eh?
Ya kwangu.
Mbona hamjalima nyingi sana kwa nini?
Nyingi huko huko mpaka kule ng'ambo hiyo hiyo.
Yote. Mbona wengine hawajalima, majirani wengine?
Jirani.
Watu wengine hawajalima.
Huko wamelima hapo.
Wamelima nyingi.
Na hapo hiyo hiyo huko
Inakubali vizuri.
wamelima.
Mbona haijatunzwa vizuri? Mbona haijalimiwa limiwa nini?
Kutunza. Kulimilira. Ndimilire. Ndimilire. Nimelima.
Umelima? Aha.
Nimelima.
Faida ya hiyo kokoa na mazao mengine ukilinganisha, ipi ina faida nzuri?
Faida nzuri. Humu ni kokoa yenyewe.
Kokoa ndio ina faida.
Nani hiyo haichiki humu. Hiyo nani liki? Kwetu kwa hapana.
Haiwezi. Huku mnalima nini na nini?
Kokoa, mpunga, pilombe, mahindi ile tuna.
Ukilinganisha mpunga, mahindi na kokoa, ipi ina faida kubwa?
Faida kubwa kubwa sana kokoa sana sana.
Na mnauzia wapi? Mnauza wapi?
Huko
Kwa hiyo kokoa ina faida kubwa kuliko mahindi, kuliko mpunga, kuliko vyote.
kuliko vyote.
Unaambiaje wakulima wengine ambao hawajajua yani faida ya kokoa? Unawaambiaje wakulima wengine?
Wengine wakulima
Walime.
vizuri, wamejua wenyewe. Kuliko vyote, hata mpunga, hata mahindi haifiki kwa kokoa. Kokoa iko mbele mbele zaidi.
Kokoa ni Kokoa na kahawa
Ekahawa tutikulima uswe kuno.
huko hailimwi kabisa, ila kokoa ndio iko mbele zaidi
Kuno.
Sana sana kuliko yote yote.
kuliko yote mazao yote.
Yote.
Kwa hiyo tuendelee kuwahamasisha wakulima walime mazao ya miti kama hiyo kokoa ambayo ina faida kubwa kuliko mazao ya muda mfupi.
Asante. Asante.
Ina uchumi mkubwa inaleta kuliko mazao ya muda mfupi. Ina kipato kizuri kuliko mahindi, kuliko mpunga na mazao mengine yote. Kwa hiyo wakulima watumie fursa hiyo.
Kokoa.
Asante sana. Nakushukuru sana. Kuna changamoto gani? Yaani ina matatizo gani kokoa?
Kokoa.
Kwenye kilimo chake?
Kwenye kilimo cha kokoa hakitaki mbolea. Mbolea hapana.
Haitaki mbolea. Kwa hiyo ni kulimirira tu basi.
Ndikulonda kwene kulimirira.
Basi.
Mbolea jitikulonda.
Kwa hiyo na hivi mbolea imepanda bei, wala kokoa, mtu mkulima wa kokoa yani wala haathiriki yeye. Nani tatizo lingine la kwenye kilimo cha kokoa? Kuna usumbufu mwingine wote kwenye kilimo cha kokoa?
Sasa kwa usumbufu wa kokoa wanasema dawa iko eti kama inakauka huku inakauka, anasema dawa iko ya kupulizia, sijui sisi hatuelewi.
Afisa kilimo hayupo? Atakuja afisa kilimo huku kuwasikiliza tuone kwamba ni dawa gani ambayo inahitajika ili kuja kuleta na wataalamu kuanzia kupiga ili kuna nini kudhibiti hayo magonjwa.
Asante, asante sana.
Soko likoje?
Soko
Soko lake mnauzia wapi?
huko kupita mlima huu Kyela huko Kyela.
Kyela. Mnapeleka huko au wanakuja kununua hapa hapa?
Tunapeleka huko huko
Huko huko. Mwaka huu imekuwa bei gani kwa kilo?
Kwa kilo. Sasa wanapandisha kwa kilo inakuja kama kilo moja, kwa kilo moja
Wakutamya loli. Ikuja 4,000.
4,000
4,000 mpaka inafika hata kwa 5
mpaka 5. Asante sana.
kwa kilo moja.
Nakushukuru. Unaitwa mzee nani?
Mimi jina langu Gideon Kajinga.
Mzee Kajenga, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana.
Eh. Asante.
Serikali inakushukuru, Mheshimiwa Rais anakupongeza sana kwa kushiriki kwenye shughuli hizi za kiuchumi, hasa kwenye kilimo hichi cha kokoa.
Asante. Asante. Asante baba.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Asante, mbaki salama.
Asante. Asante.
Asante sana.
Asante baba.
Haya mama.
Ndaga.